Ni wiki chache tangu waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene aagize kufanyike uchunguzi na kuchukuliwa hatua ya kupunguza mrundikano wa kesi mbalimbali nchini. Mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP Biswalo Mganga anafika TABORA kufuatilia makosa mbalimbali ikiwamo rushwa, msongamano wa wafungwa na mahabusu gerezani na kutoa maelekezo.
Ninafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ninafahamu wakati mwingine watu wanatumia mwanya huo wa kisiasa kutaka kuvuruga nchi. Kamati hizi za jukwaa la kijinai wilaya na mikoa zifanye kazi zao na ziweke strategy ya kupambana na uhalifu wa aina yote ile unaweza kujitokeza kwenye kipindi cha kampeni na baada ya kampeni, ili kusudi nchi iendelee kuwa na amani na usalama.
Kando ya kikao, Mganga ambaye ameshiriki uzinduzi wa jukwaa la kijinai ngazi ya mkoa wa TABORA anahimiza kufanya kazi kwa weledi bila upendeleo.
Fanye kazi kwa weledi, wasimuonee mtu, wasimuonee aibu mtu.
Kwa wahujumu uchumi, DPP akawa na neno.
Tunaanza kufikiria kwamba kuna kizazi au grupu la watu fulani hawezi kushtakiwa, wanakuwa untouchable, kitu ambacho sio sahihi. Sisi tunasema regardless, bila kujali cheo, kabila, aina ya kazi unayofanya au dini, umefanya makosa, sisi tutakupeleka.
Wajumbe wa majukwaa ya kijinai mkoani nao wakaaswa juu ya matukio ya mauaji mkoani TABORA.
Chombo hiki kitatusaidia sana hasa katika masuala ya mauaji yanayotokea katika mkoa wetu wa TABORA.
Wajumbe hao wameahidi kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Utatuzi wa kupata haki kwa wananchi utakuwa rahisi zaidi na bora zaidi.
Kutoka TABORA, mimi ni DOTTO ELIAS wa TBC.